Siku ya leo tutakuwa na somo la moto na maombi yatakuwa ya moto sana. Kwa hiyo jiandae moyo wako, tunategemea kwamba mengi ya yale ambayo yamekuwa magumu kwenye maisha yako yanaenda kutoweka katika jina la Yesu. Haleluya. Zaburi ya 35 mstari wa kwanza, sema: E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami, uishike ngao na kigao, usimame unisaidie, utoe mkuki, uwapige wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaonifuatia nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuria mabaya. Wewe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia. Maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu. Uharibifu umpate kwa ghafula, na wavu walioficha umnase yeye mwenyewe. Kwa uharibifu anguke chini. Kwa nafsi yangu, na nafsi yangu itamfurahia Bwana na kushangilia wokovu wake. Mifupa yangu yote itasema, Bwana ni nani aliye kama wewe, umponyaye maskini na mtu aliyehodari kumshinda yeye? Naam, masikini na mhitaji na mtu amtekaye. Mashahidi wa udhalimu wanasimama, wananiuliza mambo nisiyoyajua, wananilipa mabaya badala ya mema. Nafsi yangu ikaingiwa na ukiwa, bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia. Nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Nalijifanya kana kwamba ni rafiki na ndugu yangu, naliinama nikilia kama aliyefiwa na mamaye. Lakini ikijikwaa ufurahi na kukusanyana. Walinikusanyikia watu wa hovyo nisiowajua, wananiparua nafsi ya wakomi. Kama wenye mizao wakikufuru karamuni, wananisagia meno. Bwana, hata lini utatazama? Uiokoe nafsi yangu na marabu yao, na mpenzi wangu na mwana simba. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Walio adui zangu bure wasinisimangize, wanaonichukulia bila sababu wasining'ong'e. Maana hawasemi maneno ya amani, na juu ya watulivu wa nchi huwaza hila. Nao wananifungulia vinywa vyao, husema, ewe, ewe, jicho letu limeona. Wewe Bwana umeona, usinyamaze. Na wewe Bwana usiwe mbali nami. Uamke uwe macho, ili kunipatia hukumu kwa ajili ya madai yangu. Mungu wangu na Bwana wangu, unihukumu kwa haki yako, E Bwana Mungu wangu, wala wasinisimangize. Wasiseme moyoni, haya ndiyo tutakayo. Wasiseme, tutammeza. Waaibishwe, wafedheheshwe pamoja wanaoifurahia hali yangu mbaya. Wavikwe aibu na fedheha wanaojikuza juu yangu. Washangilie na kufurahi wapendezwao na haki yangu. Naam, waseme daima, atukuzwe Bwana, apendezwaye na amani ya mtumishi wake. Na ulimi wake utanena haki, na ulimi wangu utanena haki yako na sifa zako mchana kutwa. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Naomba useme kwa kumaanisha. Sema: Baba, katika jina la Yesu, nimekuja nyumbani mwako asubuhi ya leo. Ni mahali pa madhabahu, madhabahu ya moto, ambapo nakutana na wewe Mungu wangu kupitia nyumba hii ya ibada asubuhi ya leo. Baba, kwa sababu Nimeingia nyumbani mwako, aina yoyote ya mamlaka, aina yoyote ya nguvu, uchawi wowote, ushirikina wowote ambao unafuatilia maisha yangu, ninaamuru leo malaika wa Bwana ukaangamize kwa moto, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba, kwa sababu nimekuja nyumbani mwako, nahitaji kutulia, nahitaji kukusifu, nahitaji kukuabudu. Roho yoyote, madhabahu yoyote katika ulimwengu wa roho ambayo imekusudia maangamivu, uharibifu juu ya nyumba yangu, naamuru leo moto wa Mungu juu yako, angamia wewe kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya vita ambayo imeinuka kupambana na mimi katika eneo lolote la maisha yangu, ewe vita, sikia sauti ya Bwana, angamia leo, toweka, angamia leo, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, pigana nao wanaopigana nami, pambana nao wanaopambana nami, midomo yao igeuke kuwa imekandamana kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba Bwana, vita yoyote ambayo imeinuka juu yangu, ambayo imesababishwa na watu wanaonichukia, ninaamuru leo vita geuka, nenda juu ya watu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba shimo lolote la uovu ambao wamenichimbia nikatumbukie mimi, naomba asubuhi ya leo watumbukie wao, watumbukie wao, watumbukie wao kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba nikiwa madhabahuni katika nyumba ya Mungu, aina yoyote ya mitego ambayo imewekwa katika maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, naomba leo Bwana, mitego wanase walioiweka, wanase walioiweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote wa adui ambaye ni mnafiki na anaishi na mimi kwa namna ya kinafiki, umbuka leo, umbuka leo, umbuka leo kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba pigana nao wanaopigana nami, pambana nao wanaopambana nami kwa jina la Yesu. Yale mabaya ambao wamekusudia juu ya maisha yangu yawapate wao, yawapate wao kwa jina la Yesu. Bali mtumishi wako Bwana, ninaomba nikuabudu wewe kwa amani, nikuabudu wewe kwa ushindi, nikuabudu wewe kwa baraka katika jina la Yesu. Baba, nimekuja nyumbani mwako, aina yoyote ya maradhi, aina yoyote ya magonjwa, kuanzia kichwani kwangu mpaka wayo wa miguu yangu, ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote inayoshikilia maradhi juu ya mwili wangu, juu ya roho yangu, juu ya nafsi yangu, ewe nguvu, unangoja nini? Toka, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia familia yangu, achia njia yangu kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Baba, nainua mikono yangu, nataka nikuabudu sasa.